Welcome back and thank you for staying with KTN Prime. National women leaders allied to the broad-based government under Wezesha Mama Inua Jamii initiative are calling for an end to gender-based violence in the country. The leaders, comprising legislators of the bicameral parliament, have urged security agencies and the judiciary to crack the whip and tame rising cases of gender-based violence, especially in the informal settlements. The leaders also used the opportunity to drum up support for the government ahead of the 2027 polls.
Sisi vile tumekuja hapa tumepewa support na president wetu, kwa sababu president ametuambia tuzunguke Kenya mzima kuhakikisha kwamba tunaempower wakina mama.
Bunge tuko na wanawake lakini hatujapata two-thirds gender. Rais ametupromise na tunaamini atatufanyia. So kitu nataka kuambia tafadhali, 2027 lazima tuingize wamama zaidi Nairobi County.
Mambo ya kudefile watoto, hata wanyama wa porini, hata ndege wa angani hawadhulumungu watoto wao.
Kusema ukweli, hakuna kitu ingine inagusa roho ya mama kama mtu auwe mtoto wako, tena msichana yule analeta watu kwa hii dunia.
Let's now head to Uasin Gishu County.